J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote. Bana, mambo vipi? Leo tuko KD Car Accessories, hapa ni makutano ya mtaa Lumumba na Mchikichi, Mnazi Mmoja. Tunaenda kuzungumza sports. Tunafahamu Simba Sports Club Oktoba 20, 2023 wana mchezo wa African Football League ambao zamani ilikuwa ikiitwa Super Cup na kwa mara ya kwanza inachezwa kwenye dimba la Benjamin Mkapa na unazinduliwa hapa hapa Tanzania. Ni historia ambayo inaenda kuandikwa. Sasa hamasa zinaendelea, tunaona klabu ya Simba ikiwa inafanya hamasa kuelekea mchezo huo, na wiki hii nzima hamasa zimeanza. Leo hii watakuwa pale kipande cha Coco Beach, tumeona ubunifu ambao wameufanya. Matawi yanacheza mechi pale, draw ilichezeshwa siku ya jana. So ni kitu kizuri ambacho Simba Sports Club tunaona kifanya. Niko na mwenzangu hapa Clinton Epimac kwa ajili ya uchambuzi kidogo kuhusiana na hamasa ambazo wanafanya. Taifa liko upande wao wa Simba Sports Club, wengine wanasema haiwahusu. Ni aje?
Kama kawa mzee, fresh Babu Ali.
Shwari kabisa. Leo bwana tuko KD Car Accessories.
Yes, kitu cha furaha zaidi kuweza kufika hapa kwenye duka namba 1 Afrika Mashariki na Kati ambalo linauza accessories mbalimbali za magari. Na ukiingia hapa unaona kweli ni duka namba 1 Afrika Mashariki na Kati kwa namna ambavyo limesheheni bidhaa ni nyingi kweli kweli za magari, kama ambavyo natazama background yetu tulipo hapa kuna vitu vingi zaidi, yani ni vitu vya kuvutia zaidi, air fresh zinapatikana hapa. Yani kila kitu Babu Ali, ukija hapa una enjoy, unaona kama upo sehemu ya tofauti
Air fresh zimefichwa lakini unasikia hata harufu yake inatoka.
kabisa kabisa. Ni kitu kizuri zaidi ambako tumefika hapa kuweza kujionea namna ambavyo wateja wanatoa ushuhuda namna ambavyo wanapata bidhaa bora kutoka KD Car Accessories ambao wanapatikana Lumumba, mtaa wa Lumumba huku Mnazi Mmoja. Tumeweza kufika kuona namna gani ambavyo bidhaa bora zinavyouzika, zinavyotembea hapa town
Sawa sawa bwana, Simba wanasema hii haiwahusu, ila si inatuhusu kidogo, tuiongelee siku ya leo. Hamasa ya Simba imeanza, tumeona kuanzia kwenye matawi, lakini the way mchezo wanavyochukulia upande wao, wamezindua jezi bwana, jezi ambazo wanaenda kuchezea African Football League, wenyewe wanaita kiufupi AFL, si ndio?
kabisa.
Mpaka sasa hamasa wamezionaje? Na kiujumla tukiangalia kwa upande wa Simba Sports Club, ubunifu ambao wameuanzisha, ubunifu ambao hatujawahi kuona,
Kwanza kabisa Babu Ali, hii ni siku ya kihistoria ambayo wanasimba wanakwenda kuandika historia nyingine kwenye upande wa soka. Itakuwa kwenye rekodi, yani Oktoba 20 na kwenda kuingia kwenye rekodi kwenye vitabu vya soka hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo cha kwanza kabisa ambacho nawashauri mashabiki wa Simba Sports Club, mashabiki wa soka nchini Tanzania, kwa sababu hii ni siku ya kipekee, ni kama sikukuu kwa Tanzania Oktoba 20. Kwa hiyo kama ni sikukuu inahitajika kuweza kupendeza, na ndio maana Simba Sports Club akatoa uzi mpya wa AFL League kwa namna ambavyo anakwenda kushiriki. Lakini mbali na uzi mpya, kwa wale wenzangu na mimi ambao wanamiliki magari hapa mjini, unawezaje kwenda Benjamin Mkapa, uwanja umefanyiwa matengenezo ya kisasa zaidi, umevaa uzi mpya, lakini gari yako iko rafu. Ushaona? Gari yako hata seat cover unaweza kupiga picha ikatengeneza utofauti. Seat cover imechanika, ushaona? Lakini kuna vitu vizuri ambavyo viko hapa KD Car Accessories ambavyo vinakwenda kuboresha gari yako kuonekana ni ya kisasa zaidi na kuonekana ya kijanja na kuonekana mpya. Kwa hiyo nawashauri wadau wa Simba Sports Club, mashabiki na wanachama waweze kufika hapa KD Car Accessories kwanza kuweza kuchukua bidhaa zao bora zaidi ambazo watakwenda kuboresha kwenye magari yao kuelekea Oktoba 20. Unapopiga picha kwenye gari yako upate muonekano bora zaidi, kwa sababu hiyo itakuwa ni ya kumbukumbu kwenye maisha yako ya soka hiyo Oktoba 20. Kwa hiyo kwanza iko inawahusu, sio kama haiwahusu, hii inawahusu, na ndio maana tunawajuza habari njema kutoka KD Car Accessories.
na hii inawahusu.
Lakini kikubwa zaidi Babu Ali, namna ambavyo Simba Sports Club imejipanga kuelekea katika Oktoba 20, namna ambavyo umoja unaonekana jaribu kuweza kutengeneza kuelekea Oktoba 20. Matawi yameitika kweli kweli, mashabiki wa soka, wanachama wameitika kweli kweli kuelekea katika Oktoba 20. Maandalizi tunaona wamefanya uzinduzi wa jezi, Jezi nzuri zaidi, na hii inaipa thamani Simba Sports Club kuwa kujitofautisha kuwa klabu bora 8 barani Afrika, sio jambo dogo. Kwa hiyo namna ambavyo wanafanya ni mambo ya kikubwa kikubwa, namna ambavyo wanafanya. Tumeona uzinduzi wa jezi nzuri kabisa, lakini pia tumeona namna ambavyo wamejaribu kuweza kuheshimisha, kwa sababu kwanza CAF imeweza kuheshimisha Simba Sports Club katika mashindano haya, lakini pia nao Simba wanajaribu kuweza kurudisha thamani au kuonesha thamani ambayo walipewa na CAF kwa vitendo zaidi, na ndio maana umeona wiki mbili kabla ya mchezo tayari maandalizi yameshakwisha kuanza. Kwenye kipindi cha nyuma katika mashindano ya kimataifa tunaona maandalizi yanakuwa wiki moja kabla, lakini hivi sasa ni wiki mbili kabla. Shamla shamla zishaanza, ufunguzi walifungua, namna ambavyo wameona draw imechezeshwa. Leo beach soccer utakwenda kushuhudia mtanange kwenye timu 8 ambazo ni za matawi ya Simba Sports Club. Ni jambo ambalo tofauti, ubunifu kwa Ahmed Ally umekwenda kutiki, pongezi kwake. Lakini mbali na hilo tumeona namna ambavyo wanachama na mashabiki wameweza kuitikia, namna ambavyo wanakata tiketi. Mpaka sasa Platinum sold out zimeshakwisha, tiketi zimebaki mzunguko, zimebaki tiketi za machungwa. Kwa hiyo wadau wa soka wameitikia kweli kweli kuelekea katika mchezo huu. Kwa hiyo kikubwa namna ambavyo Simba wanavyonifurahisha, namna ambavyo wanapanga maandalizi yao, wanajipanga kuelekea katika mchezo mkubwa kabisa, kuelekea katika mchezo wa ufunguzi. Viongozi wa FIFA, viongozi wa CAF watakuwepo Benjamin Mkapa. Kwa hiyo mbali wanavyojipanga nje ya uwanja, basi ni vyema zaidi waweze kujipanga mpaka ndani ya uwanja. Namna shamla shamla nje ya uwanja ambavyo tunaiona, basi Oktoba 20 ikaenda ikaonekane kwenye pichi namna ambavyo atakalo kucheza na kuweza kuigaragaza Al Ahly kutoka nchini Misri.
Sawa sawa, huyo ni Clinton Epimack ambaye leo nimekuwa naye, na wewe ambao unanitazama sasa hivi basi nakukaribisha sana hapa tulipo. Location ambapo tuko hapa ni Mnazi Mmoja, makutano ya mtaa Lumumba na Mchikichi. Hapa tuko KD Car Accessories. Hapa ndio mabingwa wauzaji wa accessories bomba za magari hapa town, na mimi mwenyewe wanaita msitu wa accessories bomba kwa sababu kama unavyoona kumesheheni accessories za magari, lakini mbali na hapo seat cover hizi zinashonewa na kuuzwa hapa, lakini pia wana design kila aina ya seat cover. Kuna carpet za magari zinapatikana hapa, kuna air fresh spray za magari zinapatikana, lakini pia hivi vitu vyote unaweza ukaweka order hapa. Nitakutajia namba ya simu la mawasiliano yao kupitia mitandao ya kijamii. Wanatuma bidhaa popote pale hapa Tanzania na nje ya Tanzania, yani nchi za karibu. Sasa fanya hivi leo hii kupitia Instagram wafate pale kwa jina la k.d_car_accessories.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote. Tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote. Tunauza na kufunga redio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la k.d_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525. KD Car Accessories. Car Accessories. Fa mchezo nini?